Kafara.
Nyama ya bata ni tamu, nyama ya bata ni tamu, nyama ya bata ni tamu, nyama ya bata. Ukimuungana nazi jamani, huyo bata ananoga. Ukila na mandazi nasema nyama ya bata. Nyama ya bata ni tamu, nyama ya bata. Nyama ya bata ni tamu, nyama ya bata. Nyama ya bata ni tamu, nyama ya bata. Ukila na chapati mwenzangu, nyama ya bata. Ah! Ah! Acha nilalao. Bata mchafu. Jamsikia yule alomsifia bata batan chilman. Ah! Bata huyu. Nye bata na la yake nye. Bata amenona nye. Toto bata kanona mkiani. Bata nani pala. Oh. Bata nani jedua. Vipi bwa mdogo, mbona unanishangaa?
Lazima nikushangae mjomba. Huku vyumba vyote vimejaa, umetoka wapi huku? Inamaanisha yani ulivyo wewe umelala huku ndani, si ndio?
Ah, mjomba, kwanza nipe heshima yangu, hayo mengine yataendelea.
Kila siku tunashindwa kuelewana mimi nawe kwa sababu ya wewe ujinga unaotaka wewe. Wewe hujui kama hiyo heshima unaitaka wewe, heshima hela mjomba.
Ah, Kapaya, wewe ujue unavuta, lakini mimi naona wewe unavuta kamba, mimi navuta skanka. Nimechanganyikiwa na nimevurugwa. Mimi ni mjomba wako, lazima unipe heshima yangu. Nige heshima yangu kama mjomba wako.
Baridi. Zako zipi mjomba?
Hizo heshima sio mahali pake. Anguka heshima kiungwana.
Shikamoo.
Ewa. Marhaba mjomba. Ah, hapa sasa ndo tunaenda sawa. Acha uuni. Uuni sio wakati wake huu. Usinione mimi mfupi ukanichukulia kama wao unaotembea tembea nao ni wenzio. Mimi ni mjomba wako. Sasa mjomba, jana mimi nilikuwa nakula bata. Na najua watu wengi hawapendi kula bata kisa mchafu, lakini mimi nampenda bata, ni mtamu. Bata kajazia, bata na mafuta. Hamna ndege yoyote mwenye mafuta mengi kama bata. Bata na raza mjomba.
Sema mjomba. Kuna kitu kimoja ambacho ukijua wewe unaumwa, unaumwa akili. Yaani hapa kipa katoka. Wewe natakiwa nifanye mimi mpango nikupeleke kwa mganga ukatibiwe. Kwa sababu unachokuuliza unachojibu vitu vile tofauti, wewe unamaanisha nini mjomba?
Sawa mjomba. Si unasema mimi kipa katoka? Huyu katoka diala, sio kipa. Ila jana nimemwambia niweke simu yangu chaji, na simu kaiweka chaji, imejaa kwa wakati, imejaa vizuri kabisa. Yaani hapa ni matumizi tu.
Unanitia magazabu utapata tu kesi ya kuua. Ngoja mimi niende zangu chooni. Shamba.
Mekwama. Bata huyo bata. Bata na la yake. Ah! Niacheni mimi nile bata wangu. Kwa mwaka huu wana mtakoma.
Mzee Ndele, unajua umeifanya kazi yetu kuwa ni ngumu sana. Fanya kila njia uipate hiyo kitu.
Nitaipata wapi Kibuna?
Unatakiwa uende wewe kama baba, hudai hupewe.
Sawa Kibuna, lakini nitaendaje mimi kama mhalifu? Nitapewa kweli?
Unatakiwa wewe uende ujifanye mjinga ili upewe.
Sawa, nimekuelewa Kibuna, tafanya hivyo.
Mimi nahisi kabisa anko katoka kwa yule mpangaji mpya.
Kweli kabisa mdogo wangu, unachoongea uko sahihi. Ila mimi lawama zote namtupia Kapaya.
Wewe vipi tena kama mkubwa? Mbona kama unaanza kupagawa? Sasa mimi nahusika vipi na masuala ya huko?
Haiwezekani wewe uende kuchukua kodi ya miezi 6.
Jamani we kaka. Hapa tunaongelea kuhusu hela ama tunamuongelea mjomba?
Hata kama bwana.
Hapa cha msingi tufanyeni hivi, tumfuatilie mjomba anapoingia na kutoka, anaingia kwa nani? Kwa mpangaji upi?
Wewe sikilizeni nyewe niwaambie kitu kimoja ambacho nyinyi hamkijui. Mimi muda wa kwanza kumfuatilia mjomba kaingia huku kaingia huku mimi siwezi. Mimi kama vipi namalizana naye mimi mwenyewe, mimi namfuata namkanda vizuri kweli ananielekeza. Sasa kwanza kumfuatilia yule pale mwenyewe kiboni yule sio mzima yule.
Hasa kama unajua sio mzima, na tubidi tumfuatilie sio kumfuata.
Hiyo haina haja ya kuuliza. Kwani mpaka sasa hivi hamjajua tu kwamba anaingia wapi? Kwani yule mpangaji mwanzani mimi na uhakika 100%.
Yule kibonge?
Sasa nani mwingine?
Kwanza wewe unamuonaje kwanza? Wewe ukimwangalia haraka haraka unamuonaje?
Sema pale wale wote akili hawana wale. Kama ndo yule wale wote kweli akili hawana. Mimi nawaambieni. Sasa mjomba ana nini au yule mjomba ana hela, ana sura, mjomba eti leo kalala huku tena. Mimi nimemshangaa huyu asubuhi mimi naingia pale chooni tena piga piga mswaki kama mwenyeji yani hapa nyumbani.
Wewe una uhakika gani kwamba anatoka na huyo mwanzani? Na tubidi tufuatilie tu, tuna uhakika asilimia yote.
Sasa haina shida kama tumeamua kubeba letu moja basi tukubaliane.
Ndio maana nakwambiaje kwanza wewe najikutaga sana ndo best yako ule mjomba, yani mnafuatana fuatana kama kuku huku kama enda huku. Vinakuelekea nyumba mtaiuza kwa sababu ule kibonge.
Ndio unavyofikiria.
Ndio sasa huyu tabia zake mjomba kaanza kulala huku. Akishakana yule mjanja mjanja sana yule wabuza yule, kwani nyinyi mumjui yule?
Sasa kwani amemwacha nani kule kwake mpaka kaja huku?
Ndio swala mimi sijui. Wewe si unaongea naye muda wote, mara uende kwake urudi uende wapi? Mimi yule sitaki hata story naye sizitaki. Ndio maana hivyo mkuta naona kama ananitoa akili nisije nikapata kesi ya kuua. Ndio maana naambia ile ratiba mlizo nazo nyie. Eti mimi nianze kumfuatilia kaingia huko atoka kumi siwezi, mimi na mambo mengi. Kwa baili watu kibao wananisubiria maskani. Mimi yule pale mimi namfuata na mkinda. Nikimoji tu kisela maelekezo lazima anipe, mimi siitikeli. Kwani wewe hujui kama mimi itikeli?
Haya. Cha msingi tufuatilie kwanza, usimdadisi mtu.
Umesikia ndugu zangu, tukubaliane hapa. Tofauti zetu tuache kwanza. Tufanye ile jambo kwanza tulikamilishe, tupate uhakika basi mengine yataendelea, hamna shida.
Baridi sema nini? Hapa yenyewe mimi sielewi hapa donation bukubuku tutoe kitu kwanza.
Kwanza hebu subiri, ile siku ulivyochukua ile hela mpangaji umeenda kula peke yako una maana gani?
Muda utoshi. Najenga huko, tulia tunatambia tuame hapa tuhamie kule. Hapa yenyewe ndio tufanye mpango kama vipi tuuze.
Haya. Ile hela ambayo ulichukua sasa ndio katafutie chakula. Mimi sina muda wa kupika.
Wewe kuwa na heshima, ndio maana unajichubua unakosa na akili.
Uze, uze we, uze, uze nikulole. Uze, uze we, uze, uze nikulole. Kila kitu ulichokuwa unakitafuta hiki hapa. Nilikwambia ukilinde na ukashindwa kukilinda. Umesababisha vita kubwa sana kati yangu mimi na wewe. Fanya jitihada Mzee Ndele afe. Asipokufa mimi na wewe tunakufa. Uze, uze we, uze, uze nikulole. Uze, uze we.
Yaani katika watu ambao nimewahi kuzichaji simu zao.
Ah, hey. Simu yako we bwana inachelewa kujaa.
We.
Ah, kila mwazani nikienda hivi nikirudi hivi humo. Bado.
Bado.
Bado? Acha masiara.
Wallahi.
Ah.
Ah, utafurahi. Wallahi nakwambia. Hapa utafurahi. Ila tuachane nayo. Kifuatacho.
Kifuatacho leo tunakula miogo.
Ah, chakula cha pwani hichi.
Chakula cha pwani, wewe si mtu wa pwani?
Ala. Mahali pake hapa. Lakini miogo mwenzie upate papa na nazi ndio ananoga.
Si ndio maana nimekupa hicho kibao baba.
We, ulijuaje?
Ai, papa ni usijali.
Jamani. Wewe najua kama kufaa kuna vile.
Kufa. Ufe wewe, mimi mwanzani nimchajie nani simu yako?
Kwa hiyo hapa ni kuna nazi hapa.
Ah, hapa kuna nazi.
Sasa hii
Kwa miogo mimi nimenye miogo.
namba nivunjie kwanza.
Mimi nimenye miogo wewe uko.
We. We. Ah, jamani.
Mashallah.
We. Ah, basi maji usimalize hayo bibie.
Wewe wanaume hawanywi maji ya
Ah, bwana wewe.
Kwani uogopi?
Ah, jamani.
Ah, bwana namaliza.
La ya maji tunywe wote.
Kwani uogopi? Wataanza kupuliza
Nini mimi ndio wakati huu?
Mwanzani mimi nianze kuhangaika tena kuchaji simu za watu. Ah, hamna kunywa wewe.
Hautohangaika.
Mimi siku.
Wala ni wewe jamani. Ah, mwanzani. Ah, jamani siami. Hapa siami.
Ah, wewe una mia kwangu?
Wah, mbona hivi tena? Ha?
Mwanzani shati ka mtoto wa watu haki ya
Kabisa yani nikifa nizikwe hapa. Hata nacho nikune bibi.
Haya kuna.
Nikune. Laha ya nazi kuikuna hiwe na nyimbo.
Hai.
Nyimbo laini. So unajua sisi watu wa pwani kukuna nazi sio watu wanakuna kuna tu ovyo. Unakuna nazi haina nyimbo. Kwa hiyo sisi tukikuna lazima iwe na nyimbo laini. Kwanza vidole unalegeza.
Imba hiyo nyimbo.
Unajua vidole vya mwanaume na mwanamke tofauti. Afu unaanza. Kuna nazi kukuna nazi kuna raha yake. Au kuna nazi pembeni unamwangalia bonge.
Yaani
Wewe toto taniua mimi.
wapi? Mwanzani.
Kuna nikune mwanzani nipagawe. Mwanzani nichanganyikiwe. Ah, nimeshakwama mwenzenu na kuna nazi. Nazi jamani kwanza inaisha.
Hivi kaka, ushawahi kuona mwanaume anakunisha nazi?
Hapana mdogo wangu.
Leo maajabu na ule ushahidi ambao tuko na utafuta nishapata asilimia yote.
Ushahidi gani mdogo wangu?
Huyo mjomba wako. Mjomba huyu na nilio mpangaji. Wamekaa na tarabu na wanapiga kabisa wanaimba. Eti yo. Sio nicheke, sio nifanyaje mimi. Kaka kabisa nakunishwa nazi. Mwanamke kamkalia kooni.
Mdogo wangu hebu nieleze vizuri kabisa nijue swala. Maana bado sijakuelewa unajua mpaka sasa hivi. Hebu dadavua vizuri.
Ule ushahidi ule ambao tunasema tunautafuta nishaupata.
Kwa hiyo
Mjomba huyu mjomba nimemkuta amekaa uani anakunishwa nazi.
mjomba huyu mjomba wetu kidodosi.
Kwani nani? Nimemkuta amekalishwa chini anakunishwa nazi.
Na huyu mpangaji wetu Mwanzani.
Ila mimi niliwaambia kwamba ni lazima atakuwa tu anakaa kwa huyu mpangaji bonge.
Ndio hivyo, tushapata naniliu uhakika asilimia yote.
Yaani huko nilipotoka mdogo wangu nimepata skendo kuhusu mjomba. Ndio maana moja kwa moja nilikuwa nataka niende nikakutane naye.
We kaka, asa unaenda wapi? Na wamekaa hapo nje, tumesema tunafanya upelelezi taratibu. Asa wewe unavyoenda haraka haraka hivyo, tutaharibu mambo sasa.
Basi ngoja nitulie kwa muda kwanza.
Hivyo.
Hivyo Bamila, mimi nahangaika huku kutafuta mkaa, kumbe uko hapa. Shule unaenda saa ngapi?
Shule?
Sasa kumbe hujasikia nilivyokuuliza.
Shule mama anaenda mchana leo. Kwani umesahau?
Kwa mimi napanga najua ratiba zako. Shakuwa mwanafunzi sasa najua kwamba Bamila leo anaenda asubuhi, anaenda mchana. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakaa nafikiria hivyo. Si ndio?
Wiki iliyopita niko naingia asubuhi, kwa hiyo sasa hivi mchana tunabadilishana zamu yani.
Wewe unanicheka.
Hamna.
Sasa leo sio kama nitapika, sababu mkaa nimehangaika nimekosa. Sasa nilikwambia nitakupa bonus. Sasa leo nakupa bonus kubwa.
2000.
2000 eh? Si uta rumido, si mnasema rumido, si wenyewe ile mitihani mnaofanya. Nyingine sevie chipsi. Sasa kafanye bajeti zako. Kwa sababu nyinyi nawajua huyo tusababishe vidonda vya tumbo.
Mama ungenipa tu hilo jelo mimi 300 speed test hiyo 200 natafuna tafuna.
Nimekwambia mimi leo sipiki, nimekosa mkaa. Kwa hiyo ukija hapa mimi sipiki, tutakutana usiku. Sawa. Na kama kwenye bajeti hiyo basi weka wewe. Kumbe wewe upendi bonus wewe. Wewe umezoea kijero, si ndio?
Hamna. Naulizana kwanza. Mama, na kitu nimekumbuka. Jana usiku bwana. Jana usiku. Nimetoka zangu ndani nataka nikajisaidie choo cha nje kile. Sasa natoka nikamwona baba naye ndo huyo anaishia. Anaishia. Nikasema labda na yeye anataka kwenda choo cha nje. Nikawa namfuatia mdogo mdogo. He, cha kushangaza na mwana mtu kapita sha. Nikajua mzee anaenda wapi? Nikamfuatia, nikaona kaishia kwenye kichaka mdui, kaona kwenye kichaka tena kaenda kufanya nini huyu mzee? Nikasema sio kweli, mimi namfuata. Kumfuata bwana tata, nikaona he kidogo namkuta kafika bwana sehemu kuna watu wamevaa miguo mekundu, meupe. Wanafanya hao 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 hao. Nikasema vipi hawa? Mzee pale akatulia, sio ameongea ongea nini wenyewe, mara mzee alipotoka tu nikaona sio kweli, huyu atanishtukia mimi mbio. Nikawa nyumbani nikatulia. Kidogo nikamwona mzee naye ndo huyo anaingia. Nikaona hapa nikikuamsha mzee atashtukia mchezo. Nikaona ngoja nisubiri asubuhi.
Umefanya vizuri mwanangu, hujaniamsha. Sawa. Sikia sasa. Ni yule ukumbuke ulivyoweka. Usije ukasahau.
Subutu. Nisahau hela mfuko. Wa! Sio kweli.